Barua au mwito wa naibu katibu mkuu bara Benson Singo Masalamakali Kigaira mwaka 2012 mwezi wa 8, akinipigia simu kwamba uje Dar es Salaam, tunaenda kwenye operation M4C ambayo inafanyika kitaifa, tunaanza na mkoa wa Morogoro. Wakati ule katibu mkuu wa chama alikuwa Wilbrod Peter Slaa. Kama kawaida mwenyekiti wa chama alikuwa Freeman Aikael Mbowe. Na nakumbuka Mbowe wakati ule yuko na ziara Marekani, lakini kalenda za kuanza operation Morogoro ilikuwa lazima awe amefika. Kwa hiyo mimi nilipofika Dar es Salaam ilitakiwa tukaanze operation Morogoro, lakini rais wakati ule alikuwa Jakaya Mrisho Kikwete. Akasema hamwezi kuanzisha operation Morogoro kwa sababu zoezi la sensa la kuhesabu watu nchini litaanzia Morogoro, kwa hatuwezi kuwa na shughuli mbili. Chadema izindue operation M4C Movement for Change na ninyi na sisi serikali tuanze sensa, haitawezekana. Kama mnavyomjua katibu wetu Mburu wakati ule alikomaa, aliweka moto chini kwamba lazima na sisi Chadema tukazindua. Kwa hiyo ilikuwa IGP, simkumbuke alikuwa IGP nani, nafikiri sijui Mwema nani, akasema Chadema mkigusa ardhi ya Morogoro, mkigusa ardhi ya Morogoro patachimbika.
Maita.
Kwa hiyo kuna watu ambao tuliitwa mikoa mbalimbali kufika pale Dar es Salaam, wengine walirudi nyuma, lakini wengine walibaki Dar es Salaam kuhesabiwa namba kuelekea Morogoro. Kwa hiyo kama ninavyokumbuka, walisema hatuwezi kuchuja watu Dar es Salaam, tutachuja tukifika Morogoro. Tulipofika Morogoro, ilibidi serikali kupitia IGP aliwasiliana na mwenyekiti wa chama Marekani, ikatoka simu maelekezo kutoka Marekani yakimwelekeza katibu mkuu Dr. Slaa kwamba msizindulie Morogoro mjini, muende Ifakara mkaanzie kule operation M4C Ifakara. Kwa timu zote na magari zaidi ya 50 tukaelekea kule. Lakini tulipofika kule, namna ya kuzipanga timu zielekee kwanza kushambulia baada ya uzinduzi, ilitakiwa wafanye selection kidogo ya vikosi vya kwenda kufanya operation ya M4C. Kwa hiyo nakumbuka nataka kumjibu dada mmoja ametoka Chadema, watu wasiokuwa na shukurani, ni kama konokono anachora alama wakati anakwenda, anaacha alama nyeupe, lakini wakati wa kurudi konokono harudi kwenye njia yake. Kwamba kuna binti mmoja anaitwa Upendo Peneza, nimemsikia kwenye vyombo vya habari akishutumu Chadema Taifa, lakini bahati mbaya kwa sababu Chadema sisi tuna utaratibu, wanaendelea na shughuli zao, tuko kwenye shughuli za kuhakiki tunafanya chaguzi za kanda, kuzungumzia maandamano jinsi yalivyofana. Mtu kama mwenyekiti wa taifa au naibu katibu mkuu bara hawezi kumjibu Peneza, ngoja tumjibu sisi ambao tulikuwa naye kipindi hicho. Nakumbuka katika kuselect vikosi Upendo Peneza walimweka bench, sio yeye peke yake, walikuwa wengi. Sasa walipopanga vikosi, mimi nilikuwa kama namba 5. Ni katika kutamkwa listi ile ya Benson Kigaila nilikuwa namba 5, nikakabidhiwa msaidizi wangu alikuwa anaitwa Kunti Yusuf Majara ambaye sasa hivi ni mbunge, na mwandishi wa habari alikuwa anaitwa marehemu Senga wa gazeti la Majira, na dereva alikuwa anaitwa James alikuwa ananiendesha kwenye Pajero. Kunti huyu Upendo Peneza alikuja kwangu, naona nafumba fumba maneno, alikuja kwangu akifuta machozi akiniambia, naomba fanya juu chini niingie kwenye gari yako kisirisiri, wasijue wakubwa, mimi siwezi kurudi, natokea Mwanza ni mbali sana. Akiwa ametokea binti huyo for first time alitokea Maisha Plus. Alikuwa ametokea Maisha Plus, alikuwa ameshinda kule Maisha Plus, amekuja kwenye chama ni mchanga kabisa. Na kwenye listi ya wahutubiaji alikuwa haja practice chochote ndani ya chama. Alikuwa amejiunga Chadema lakini ana mapenzi tu. Alikuwa sio rahisi kupewa kikosi kuendesha mikutano ya Movement for Change. Sisi tulikwenda kama watu matured.
Mimi nilikuwa tayari nimequalify kigezo cha kuwa mwanasiasa nguli kwa sababu already nilikuwa nimepitisha mbunge 2010, amepita Mr. Tu Sugu Jongwe Mbeya mjini. Kwa hiyo walikuwa nasaka wenye talanta waliofaulu mitihani ya Chadema ndio wawape kikosi, na ndio maana nilipewa deraya. Mimi nilichokushauri Peneza, usiwe muongo. Wewe nilisema kaa chini nikukute hapa hapa, nikakununulia maji na soda, nikakuficha chumbani. Nikatoka kumfuata Alphonce Mawazo, nilimkuta mimi Alphonce Mawazo wako na Bananga wametoka kule kibanda cha mama ntilie. Nikamweleza Mawazo, kuna msichana mmoja ametoka Maisha Plus anaitwa Pendo Peneza, lakini ni Msukuma kwenu Geita. Kumbuka wakati ule Mawazo anatokea Arusha, alikuwa ni diwani kule Arusha anapojiunga na Chadema. Wakaja na Bonanga ambaye alikuwa Arusha, na walikuwa wamefanya operation kadhaa Morogoro katika mikoa ya Uranga Mashariki kwa Haji Mponda, yule mwenyekiti, yule waziri aliwahi kuwa waziri wa afya zamani. Kwa hiyo mimi nilikuunganisha na Alphonce Mawazo na nikasema ni Msukuma mwenzako. Ndio Mawazo akasema kwa kuwa huyu binti ni Msukuma, siwezi nikamwacha huku Morogoro. Nitakaporara ndio hapo hapo atakapolala, nitakachokula ndio hicho atakachokula. Nimekufahamisha mimi Mawazo, ingawaje alikuwa Msukuma mwenzio. Nakumbuka huo wakati Mawazo ametoka, alikuwa ametokea Arusha, hakutokea Geita au Busanda au Mwanza. Mimi na Mawazo na Bananga na watu kadhaa ndio vijana wakati ule tunachipukia kuchezea maiki, tulikuwa nguli sana, taifa likatuamini. Sasa unapombagaza Mbowe, Mbowe hana muda mchafu kukujibu mtu kama Peneza. Shukuru ulikotoka, tumekuokota jalalani, ulikuwa umetoka Maisha Plus, tumekuingiza Chadema. Mawazo akaanza kukufundisha siasa kuanzia pale. Mawazo akakupa maiki, ukaanza kujifunza maiki mpaka umekuwa mbunge viti maalum. Umenenepa na umenawiri ukiwa Chadema. Unachokifanya unamsaliti kamanda nguli aliyekifia chama Mawazo. Amemwaga damu Busanda kwa sababu ya Chadema. Angekuwa anafufuka naona wewe leo huko CCM ni bonge la msaliti. Sasa unapoisaliti Chadema unaiongelea Clouds kwa Kipanya. Masudi Kipanya anachukua interview kwake kwa sababu wewe kwenye zoezi lake ndio ulikuwa umequalify Maisha Plus vichakani kule ambako ulifaulu. Kwa hiyo anaweza akakufuatilia. Umenenepa kwa sababu ya Chadema. Usisahau ulikotoka, usiwabagaze viongozi wetu wa taifa. Tutaje sisi tuliokupokea. Mimi ningekuwa haramia, pengine sijui ingekuwaje. Sasa hivi ulibadilika kabisa. Ulipokuwa bungeni ulikuwa kingamuzi cha Azam, burudani kwa wote. Wewe ndio ulikuwa unaenda na Majaliwa Ruangwa kwenda kufanya mikutano ya mawaziri wa CCM. Kwa ulikuwa mzigo ndani ya Chadema hata baada, kabla hujahamia kwenda CCM. Sasa usije ukadhani sisi hatujui mambo yako. Wewe ni kingamuzi cha Azam. Kwa hiyo usianze kuwabagaza viongozi wa taifa wa Chadema, hawana muda mchafu wa kukujibu. Na juzi kati ulikuwa unamshauri Husna kwamba ahamie CCM, anachakaza ndara, atazungusha ngumi mpaka azeke afe. Hapana, Husna akakugomea. Hata kama wamemchuja kwenye kanda, ni katika kumpitisha mwanachama wao kwenye tanuri la moto, achomwe atoke kama dhahabu, baadaye ataenda kuwa kiongozi bora. Lakini wewe kama umehama, hama na tumbakasi twako, hama na mzigo wako, usianze kurudi ulikotoka. Hapana. Viongozi wa kitaifa hawana muda mchafu. Kwanza uwashukuru walikuona wakati unafanya operation na Mawazo. Mawazo alikuwa kufahamu bila mimi kukutengenezea connection. Mmeenda kuunganisha undugu baada ya kuona wewe ni Msukuma mwenzie. Lakini usianze kukichafua chama, usifikiri hatuwezi kukujibu. Tutakujibu sisi tunaokufahamu. Ukikohoa tena nitazungumza pate tu. Kwa hapa naishia hapo. Asante.